Mahali sitaki tukimaliza nianze kusikia hadithi, sioni simu yangu, sioni saa, sioni bibi yangu. Sitaki hizo maneno. Naomba tusimame kwa heshima, tukaribishe mafuta. Tusimame kwa miguu yetu, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Tukaribishe mafuta. Asante sana. Na waona wanaingia kwenye condolence book, tuketi. Wakimaliza kwenye kitabu cha condolence utaniarifu. Asante, tunaweza keti. Tunaweza keti. Pia, na hii ninaisema mwanzo mwanzo, ingawa nitairudia na nitarudia mara mingi, ya kwamba the will of the family and the will of the church today ni kwamba tufanye ibada ya memorial peke yake bila siasa. Bila siasa. Na ninajua wanasiasa wako hapa, tunawapenda viongozi, wengine wanakuja, tunawapenda, wametusapoti, tunawapenda, lakini tungetaka tu tufanye condolence peke yake bila nini? As many are of the same opinion say aye. As many are of negative opinion say nay. Eh? Unasema tumenena kidogo. Asanteni sana askofu, wanapoingia tuwapigie makofi pamoja na gavana wetu, makofi mazuri, makofi mazuri. Asante, pamoja na viongozi wengine wote. Sasa kabla sijaingiza familia, tuko na wanamuziki hapa. Sema ndio. Wapigieni makofi. Tuko na media houses mingi hapa. Wapigieni makofi. Tuko na wachungaji level zote. Wapigieni makofi. Tuko na viongozi wa serikali kuu na serikali za kaunti, tuwape makofi. Tuko na familia zote hapa, wapewe makofi. Basi tuko na mimi na wewe, tujipe makofi ya kilo. Ningeomba wale wanaoniongoza kumleta. Asante sana Martin, kwa mwongozo. Naomba tusimame. Tusimame tu. Tusimame. Tumepata makaribisho mengi, makaribisho yangu, makaribisho ya Pastor Paul, lakini sasa naomba tupate makaribisho ya askofu wa nyumba hii, baba wa nyumba hii, na si mwingine ni Askofu Wanderi. Makofi mazuri, makofi ya Askofu Wanderi. Baba apite hapa. Martin. Martin, Bwana asifiwe. Twende pole pole. Haya, Martin tena. Haya, no nginya ũgagĩtĩkĩra. Asante sana askofu kwa ombi hilo. Naomba tuweke wimbo ulioandaliwa kumuingiza bwanake Betty Bayo. Tutaimba tu tunapomleta. Aha.
Asante sana DJ, asante sana. Tumkaribishe Bwana Gitau na familia yake, makofi kwa makofi mazuri. Na tunamwombea amani ya Bwana iwe nawe. It is not easy. We will not promise it will be easy, but God will make it easy for you. Tutaendelea kungojea wageni wengine, lakini kwa sasa Martin wa Janet imeiva. Asante. Tukiwa tumesimama hivyo, naomba tumlete baba wa nyumba hii, askofu wetu, Askofu Wanderi. Makofi mazuri, makofi. Baba ya Betty Bayo amemlea, amemchunga, amelea wengi, amechunga wengi. Baba, tunakuheshimu. Karibu sana, karibu sana, utupe makaribisho hapa nyumbani mwa Bwana. Karibu sana askofu.
Asanti, Bwana pewe sifa. Tusalimiane hewa za, I mean salamu za hewani, tupungie mkono. Praise the name of the Lord. Tunaweza kuketi. Na shukuru Bwana tukiwa tumetulia hivyo. Wakati huu ni wakati wa msiba, ni wakati ambao watu hawaongei sana, kwa sababu mtu akiongea sana anaweza kosea. Otherwise, nashukua nafasi hii kuwakaribisheni wote. Naona watu bado wanaendelea kuingia katika ibada hii ya memorial service ya dada wetu mtumishi wa Mungu pamoja nasi. Alifanya kazi nami katika mikutano mingi. Mungu kwa neema yake tumeweza kufanya mikutano katika kaunti hii yetu ya Kiambu. Tumeweza kufanya mikutano in several counties. Tent meetings kubwa tu kama hii, na every time tuna ile mikutano Betty hakukosa. Na kwa hivyo tunasikia sisi tumehuzunika kwa njia kubwa sana kama kanisa kwa sababu ya kile kifo cha mtumishi wa Bwana. Siwezi nikakosea kusema hivyo kwa sababu every time alishiriki nasi. I remember kuna wakati ameshiriki nasi wakati wa kushiriki meza ya Bwana. Nilimuona akiwa mmoja wa kusaidia kushirikisha watu meza ya Bwana. Na kwa hivyo hapa kanisani tunasikia ya kwamba tumehuzunika sana. Wale ambao mnatutazama katika mitandao, today is not a revival meeting. It's not a healing meeting. It is not a meeting ambayo tukisema tutakosea ya celebration. A memorial service is a service whereby tunatuliza mioyo yetu kwa sababu mmoja ametuacha na ametuacha kwa haraka sana, Betty Bayo. Ninasema hivi nikiwa babake wa imani. Tulimsimamia mahali hapa katika mambo mengi pamoja na watoto wake. Na kwa hivyo bwana yake yuko pamoja nasi. Touch, naamini ya kwamba bwana wa watoto wake atakufika dakika zingine, Prophet Kanyari. Na kwa hivyo tuko mahali hapa kupata nafasi ya kuomboleza. Wakati wa maombolezo ni wakati wa huzuni, na wakati mwingine ile huzuni huwa inainua enga, ndiposa hatuongei sana. Naomba kanisa tukaweze kutulia hivyo. Nafasi hii nimeshukua ya dakika chache kuuliza wale wako mitandaoni, please Ombolezeni pamoja nasi kwa sababu katika taifa mzima kumenyamaza huzuni, katika dunia mzima, kwa sababu Betty Bayo hakuwa tu mtu wa jamii, hakuwa tu mtu wa kaunti, hakuwa tu mtu wa familia yake, alikuwa mtu wa dunia mzima. Nyimbo ambazo msichana wetu Betty ambaye amepumzika alizoziimba ziliweza kutumika katika kote duniani. Kwa hivyo mashabiki wake, vile vile wale wote ambao wametoka upande wa jamii, ninaomba ya kwamba mioyo yetu ikaweze kutulia na tukapate nafasi ya kumpatia ya heshima sana. Naongea hivi kwa dakika chache. Neno linauliza mtu akiwa amezaa watoto 100 akose balio ya heshima, mazishi ya heshima. Biblia inasema ni kama yule ambaye aliyeharibika katika mimba. Ya Kikuyu inasema mundu angĩciara ihĩĩ 100, to nĩ njũĩ Kameme twĩ live, mũndũ angĩciara ihĩĩ 100 acoke age mathiko ma gĩtĩo, kaba kĩhuno kĩrĩa kĩathũkĩire nda ya nyina, kĩu kĩhuno nĩ kĩegega. Na kwa hivyo wale wote mnaomboleza nasi, tungetaka kuweka ya kwamba we want to make a send off ya dada wetu in dignity, kwa heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua maandiko. Sisi ni watu ambao wamekomaa katika mambo ya kitaifa na pia katika mambo ya Ukristo. Na kwa hivyo tunashukuru kila mmoja ambaye amekuja. Nimesimama kuchukua nafasi hii. Najua waimbaji tunahuzunika sana, ni mmoja wetu. Waimbaji wengi, marafiki zangu, tutulize tu mioyo na Mungu ataweza kupata nafasi. Pia katika kaunti hii tuna baba wa kaunti hii, kiongozi wetu, tunamjua vizuri sana. Ndio nimeweza kusimama mahali hapa ili niweze kupatia yeye dakika chache. Tunajua our governor Mheshimiwa Daktari Paul Wamatangi yuko pamoja nasi, na nashukuru sana our governor kwa sababu kwa ofisi yako umesema siku ile ya mazishi utatupatia ambulance, utaweza kutupatia nurses kadhaa wa kadha ambao wanaweza wakasaidiana pamoja nasi. Nimeelezwa ya kwamba vile vile umeweza kutoa pia askari wale ambao ni wako chini yako kuweza kutusaidia kwa barabara. Na kwa hivyo pia nimeweza kuongea na OCS pia kule juu, na wamenieleza pia ya kwamba tuko na nafasi nzuri ya kufanya mazishi ambayo itakuwa siku ya Thursday. Asanti kwa sababu haukunilipisha ule uwanja. Mungu aweze kukubariki sana. So kwangu ninachukua nafasi hii kwa sababu labda ninaweza nikakosa nafasi ingine kukushukuru wewe kwa sababu ya mchango wako, vile vile kwa sababu ya mchango wa watu wengi ambao wanaotutazama wa kitaifa. President wetu nimeona michango yake, vile vile our DP nimeona mchango wake, na watu wengi ambao ni viongozi wote waliguzwa na hili jambo. Na kwa sababu governor wetu ambaye ni kiongozi ambaye amesimamia kaunti hii ako na msiba ambao angetaka kukimbia pia mahali pale. Kuna ibada ingine tu kama hii inafanyika katika kaunti hii. Munikubalie asimame aongee nasi, apatiane labilabi zake, kisha tumuashirie akatulize mioyo ya watu wengine. Is that okay, brethren? Is that okay? Na hii itakuwa ni baraka kubwa. Lazima aondoke mahali hapa aende kule Kenyatta Road. Na kwa sababu sasa hii mambo yote yametukuta, lazima tutumie ile hekima na ile heshima. Lakini pia kwa sababu hakuja peke yake, mnikubalie kwa sababu MCA wa area hii ambayo tuko ya Kiambu hapa, ambaye ni Mheshimiwa Hezron, ninaomba tafadhali simama tu, tunampigia makofi anapokuja kumwalika governor, na Bwana aweze kukubariki. Thank you very much. Thank you. Let's put our hands together as we welcome Mheshimiwa Hezron.
Asanti sana Bishop Wanderi. Yangu ni machache sana kwa sababu ni kumwalika tu gavana wetu, lakini kwanza kama kiongozi wa area hii ni vizuri nilete rambirambi zangu kwa hii familia ya Gitau ambao wameachwa Ameachwa na bibi yake na pia watoto kwa kuachwa na mama, na pia kanisa hili la CFF na pia wasanii wote, kwa sababu najua wasanii wote wameguzwa kwa njia kuu kwa sababu ya hii kifo ya mpendwa wetu. Na niseme ya kwamba sisi sote tuko hapa kwa sababu Betty Bayo ni shujaa, na kwa sababu ni shujaa yetu ndiposa sisi sote tumeungana ili tukuje tufanye hii ibada. Otherwise sitasema mengi, lakini kwanza niwakaribishe nyinyi wote. Hii ward inaitwa Riabai Ward in Kiambu Sub County. Tumewakaribisha wote wale ambao wametoka mbali na wale ambao wametoka karibu, mjisikie ya kwamba tumewakaribisha. Otherwise najua tutakuwa na ibada njema hii ya leo na pia zenye zitafuata na pia siku ya Alhamisi. Otherwise sitasema mengi, yangu ni kumkaribisha tu gavana wetu.